Thank you.
Asante.
Good afternoon.
Habari ya mchana.
On behalf of the City of Greensboro,
Kwa niaba ya City ya Greensboro
I want to welcome you,
ninawakaribisha.
and I want to give our condolences
Pia nataka nitoe
to the family of Emmanuel and Furaha.
nikisema anataka atoe nini ile pole kwa niaba ya ile msiba iliyopatikana.
We share your sadness.
Vile vile tunachangia ile huzuni.
Today, when it started to rain,
Makati ilianza kunyesha leo,
it reminded me of John 11:23,
ilinikumbusha katika kitabu ya Yohana 1:23
and Jesus wept,
makati Yesu Kristo aliomboleza akalia,
and we all weep with you today,
na sisi tuliomboleza nanyi pia,
and we weep for your loss.
na vile vile tunaendelea kuomboleza kuhusu ile kupoteza watoto wetu.
The City of Greensboro,
Nikisema hii eneo ya Greensboro,
your friends and your family
nikisema marafiki zenu na wamoja wa familia zenu,
will continue to hold you close
tutaendelea kuwa nanyi, tutaendelea kuwa karibu yenu
through your loss.
kupitia ile kupoteza watoto wetu,
And we will bring you hope,
na tutaendelea kuleta tumaini
that name, that precious name of hope,
kwa ile ambayo vile vile itaturuhusu labda kuendelesha kurudisha tumaini ya kila mmoja.
will continue to live on
Tutaendelea kuishi kwa ile tumaini
in all our hearts.
katika mioyo zetu.
Thank you.
Asante sana.
Asante sana kiongozi, ubarikiwe sana.
Thank you, Jesus. Thank you, Mayor. God bless you.
Kwa wakati kama na huu
At this juncture,
kuna mashirika mbalimbali ambazo zimehusika ili kitendo hiki kipate kufaulu.
we had a lot of organizations which came together in order to make sure that they facilitate this challenge.
Lakini kwa niaba ya mashirika hizo ambazo zimehusika na kutusaidia,
But on behalf of all organizations which came together,
tuna social worker kutoka kwa Rankin Elementary School,
we have the social worker from Lincoln Elementary School.
ataongea kwa niaba ya mashirika hapa Greensboro.
She will speak on behalf of the organization here in Greensboro.
Karibuni mama, Mungu akubariki.
Welcome. God bless you.
Hello, my name is Emily Wright, and I'm the school social worker at Rankin Elementary School.
Nikusema majina yake ni Emily Wright. Yeye ni mwandamizi wa shule kwa ile shule ambayo ametaja.
This has been a heartbreak, I know, for the family,
Nikusema hii ni shida ambayo ilitusikitisha sana kwa kupoteza watoto wetu ambao walikuwa kwenye familia zetu.
but I hope you know that we love you and we care about you at Rankin Elementary School.
Lakini nataka niwajulishe ya kwamba tuna upendo, tunawapenda ninyi hata kwenye shule mahali ambapo tulikuwa na wale watoto wetu.
I would like at this time for everyone who is working at Rankin to raise your hands,
Nikusema anahitaji wale wote wenye wanatumika ku Rankin waweke mkono juu.
because your little girls were our little girls too.
Nikusema wale wasichana wadogo walikuwa wetu pia.
Hope and Lisa were beautiful, precious children,
Nikusema Hope na Lisa walikuwa watoto wazuri, ile ya kusema kabisa walikuwa watoto wazuri.
and we cry with you.
Vile vile nasi tuliomboleza nanyi
But we will stay with you.
na tutazidi kuwa karibu nanyi.
We're here to support you
Tuko hapa kwa ajili ya kuwategemeza.
long be past today.
Nikusema mpaka siku iishe, labda na siku zingine ambazo ziko mbele.
This service was put together by a large group of organizations,
Nikisema hii mkutano ambao mliona na vyote vyenyewe vilitendeka ni watu ambao walikuwa pamoja, mashirika mbalimbali yenyewe ilijiweka pamoja kuona ya kwamba hivi vitendo vyote vinakamilishwa.
many departments within Guilford County Schools, the ESL department,
Nikusema maidara mbalimbali kama ile inayohusika na kufundisha watu wakuu Kiingereza, nao vile vile walihusika.
the resettlement agencies,
Nikusema mashirika inayohudumia kuleta wakimbizi ndani ya Marekani,
The Center for New North Carolinians,
Nikisema center ya New North Carolina vile vile nayo ilihusika.
the New Arrivals Institute,
Nikisema ile inayo husika na kukaribisha watu wageni ambao wanafika ndani hapa Marekani.
the African Services Coalition.
Nikisema African Services Coalition ni mwandamano ya mashirika mbalimbali inayohusika ya Wanaafrika.
Of course, the City of Greensboro has done so much.
Nikusema hata na city ya Greensboro imefanya ile ya kutosha.
The International Advisory Committee,
Nikusema okay.
International Advisory.
So nikusema na ile International Advisory Committee.
Many churches have come together. It has been amazing to see how a community pulls together. I've been amazed at how the Congolese come together as a people. Look at this room.
So nikusema makanisa mbalimbali ilijitoa na kuja fasi moja. Kweli pia alifurahia jamii ya Wakongomani ambayo mkiangalia watu hapa wote ni Wakongomani. Vile kuna watu wengine ambao walihuzunishwa na kusikitishwa pia nao wakafika, lakini anafurahia jamii ya Wakongomani.
So I hope that Emmanuel and Furaha know how much we care about you and you feel our hearts coming out to you.
Tafadhali familia ya Emmanuel na Furaha, kweli mujisikie nasi tuna upendo ile ya kutosha kwa ajili yenu.
Thank you.
Asante sana.
Na muhimu asanteni, mbarikiwe sana.
Thank you, Madam Emily. God bless you.
Kwa sababu ya muda, tuna yule pia ambaye anaenda kunena kwa niaba ya familia.
With the interest of time, we have also one person who will speak on behalf, who will give a speech on behalf of the family.
Mwakilishi ambaye ameteuliwa kuongea kwa niaba ya familia
And the person who was selected,
kwa ajili ya maisha ya watoto wachanga ambao wametoweka,
depending on the biography or the life history of the kids who died, Mr.
Mr. John Paul.
John Paul.
John Paul,
Mr. John Paul,
karibuni sana na Mungu akubariki.
you're welcome. God bless you.
Ya wakati John Paul angali anakuja,
As we are still waiting for Jean Paul to arrive,
tunataka tuwajulishe kwamba envelope zimefika, yeyote ambaye atazihitaji atamwona Auguste.
and those other people who have arrived and they have something to put, they can see Mr. Auguste.
Na kwa sababu kuna watu wengi kutoka kwa mastate mbalimbali ambao wamekuja kama group,
And we have different people from different states who have already organized the groups.
ikiwa muda itaturuhusu
If the time allows us,
tukue wa kuchunga muda,
with the interest of time, we shall keep time.
kila mtu tunampatia sekonda 72, ni kusema ni dakika 1 na sekondi 12.
So we shall only give you 1 minute and 12 seconds.
So yeyote ni kusema kwa watu wenye wamekuja kama group, mtu mmoja ambaye ataongea kwa niaba ya group ambayo imemtuma atumie hiyo dakika 1 na seconds 12.
If you are sent from a group or from a different state to represent them, we shall only give you 1 minute and 12 seconds to come and speak on behalf of your state or on behalf of the group.
Hiyo ni njia nyingine ya kujifunza appointment za wadaktari Marekani. Karibuni.
You're welcome.
Thank you. For those one who may not know me,
Wale ambayo tayari hawanielewi au hawanijui,
my name is John Paul Ndayambaje,
majina yake ni Jean Paul Ndayambaje,
family representative.
ambayo atahusika na kurepresent family.
Please allow me to say thanks to
Ninawasihi tafadhali mniruhusu niseme asante
whoever came here.
kwa yule yote ambaye ameshiriki nasi.
Let me say my sincere thanks to the government representative,
Acha niseme asanti kwa wale ambao wako kwa niaba ya serikali,
the religious leaders,
wa viongozi wa madini,
agencies representatives,
mashirika mbalimbali,
dear parents,
wazazi,
ladies and gentlemen.
wa baba na ume kwa jumla.
Thank you for joining us in the problem we have.
Asante kwa kuja kutuunga mkono kwa shida ambayo tunayo.
Allow me to say little about Our children.
Mniruhusu niongee kidogo kuhusu watoto wetu ambao wametolewa.
In the early hours of Saturday, May
Ilikuwa siku ya sita, makati ilikuwa usiku karibu kucha.
12th this year,
Ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 5 huu.
there was a tragic fire which took the lives of 5 precious children.
Kulikuwa moto ambaye ilisambazwa ndani ya moja ambaye ilijitokeza pasipokuwa na kujua sababu, alafu ikawaua watoto.
The children have gone to their
Wale watoto walikuwa wamekomaa.
the children have gone
Watoto hao wametoweka.
to their heavenly place
Nafikiria kwamba tayari wapo mbinguni sasa
in the arms of Jesus,
na katika mikono ya Yesu Kristo.
left to cherish their memories are parents.
Ni kusema katika mafikiri ya wazazi hawatasahaulika.
The parents are Mugabo Emmanuel,
Wazazi Mugabo Emmanuel, Furaha Lucy ambayo ni mamaye.
Furaha Rusi, then paternal grandparents,
Ni kusema kuna wasokulu zao,
Nihumu Kamari,
jina ni Humu Kamari,
Nyirampoze Mbizi Giberata,
Nyirampoze Mbizi Gilberta.
and maternal grandmother
Ni kusema na tate ya watoto hao
Tate wa mama Nyanteguye Jennifer.
jina lake Nyirateguye Jennifer.
They had also the uncles
Kuna wajomba wao wa wale watoto,
Kajibwami Kaboi,
jina lake Kajibwami wa kwanza, Kaboy,
Bizimana Elias,
Bizimana Elias,
Fideli Turinayo,
Fidel Turinayo,
and their aunts
na shangazi wao
Mahoro Naomi,
Mahor Naomi,
Machibiri Naomi, and Solan Chipai.
Machibiri Naomi, Solan Chimpai
Many friends,
na marafiki mbalimbali wengi,
classmates, as well
na wale ambao walikuwa wanasoma nao kwenye shule pamoja,
as African migrant community
vile vile na wale wakimbizi ambao wapo hapa Marekani kwa jumla,
and mourners from all over the city, county, and the world at large.
vile vile na wale ambao wanaishi katika eneo hii, vile vile na Marekani yote na dunia yote mzima.
The children were preceded in death by their maternal grandfather,
Nikisema hao watoto hawa wamekufa, lakini sokulu yao waliwatangulia kufa. Nikisema wanafuata sokulu yao ambayo amefariki,
yes, Kaboi Ndagije.
ambayo sokulu yao ni Kaboi Ndagije, vile vile ambaye alifariki mbele yao
Years ago,
miaka iliyopita.
the children